Utapata uko mjamzito, bibi ya Mwarabu amejua, ah, huyu kumbe alilala na mwanaume wangu. Hapana, lazima itabidi ukuwe forced kutoroka. That's unasikia kuna how Kembois. Mostly Kembois si kupenda kutoroka, ni mashida ziko pale ndani. Pale ndani it's hell. So mtu ana prefer let me go out nitafute maisha nje than dying inside this hell. Yes, tunaenda pale, hakuna mtu anaenda pale kwa kupenda, tunaenda kutafuta maisha mazuri.
Naam.
I've never had a place like ati mtu ameenda kama another place amepatwa na shida. It's only Saudi Arabia kwa sababu our government wanatusukuma na wanatusahau. Jaribu tu yani kujikaza, lakini vituko mingi mingi zinatendeka mingi sana. Wasichana wananyamazia tu kwa ndani kwa sababu huyu mtu ako na documents zangu, ako na passport yangu, nitarudije nyumbani? Si nivumilie, lakini in that process unavumilia, unashikilia vitu ndani, lakini una suffer from depression kwa sababu umesindilia tu vitu ndani, umezishikilia. So unasikia wasichana wengi wakikuja Kenya within 3 months unasikia tu ule dem mwenye alienda Saudi Arabia ati alikufa, nini mbaya, hata hatujui.
Naam, kwa mara nyingine tena mimi husema kama ilivyo ada na kiada zote siku, yaliyokuwa ni kangaja huenda yakaja, hatimaye yamekuja. Part 2 au awamu ya pili ya maswala ya Saudi Arabia, the hell that they go through in Saudi Arabia. This is what we are talking about. Let's hear from them and all the relevant parties come through to save our women who are going through hell in Saudi Arabia. They usually go out there to seek for greener pastures, but in the long run, it turns the other way round. It's so unfortunate. And that's why we are here once again to dig deep about the struggles in Saudi Arabia. Karibu sana. Mambo vipi?
Salama kabisa, nashukuru.
Uko salama? Nafikiri tutangulie kwa jina kabla tuzamie kwenye swala nzima hili.
Kwa majina naenda kama Beverlyn Kamala, nakaa mtaa wa Manyani, Nakuru County.
Naam. Beverlyn Kamala.
Naam.
Wewe umekuwa Saudi Arabia kwa muda upi?
Naam. Nimefanya kwa miaka 3, 3 years.
3 years. Labda pengine hadithi yako inakaa vipi?
Kwanza kabisa naweza sema it has not been an easy journey kwa sababu wakati tunatoka hapa Kenya tunaenda kutafutia watoto na kuweka familia ikuwe mzuri. So unatoka ukijua I'm confident that kwenye naenda ni kuzuri.
Naam.
Wewe ukienda unajua I'm safe, I'm good, umepelekwa na agency, umepelekwa na government of Kenya, najua uko wapi, kwa Saudi Arabia.
Naam.
But the moment unafika pale, things change. Si venye ulitarajia. Utafika pale, you don't know those people, they are strangers to you, nyumba ni mpya, si ati ni mahali utafika useme aje, ah, labda kesho nitaenda nitembelee mtu fulani.
Naam.
Hapana. Ni kama umejipeleka jela kulingana na mimi vile nimepitia.
So unasema it is like when you're coming from Kenya, going to seek for the greener pastures, it's like you're moving away from your home and going to jail.
Yeah, kabisa.
Unaenda ni kama unajipeleka jela.
Kabisa.
Vipi? Mbona unasema ni kama jela?
Kwa sababu kitu cha kwanza ukifika kwa Mwarabu, simu yako itachukuliwa, pasipoti yako itachukuliwa, kama uko na ID itachukuliwa. That means that communication between you and the family imekatwa.
Cut off.
So hiyo ni same na kusema nimejipeleka wapi? Jela. Kwa sababu haucommunicate na nini? Na familia kabisa.
Naam.
So they don't know how you are, na wewe hujui vile wako. Umefika hiyo place is a strange place, strange people. So communication imekatwa kabisa.
Labda pengine tofauti na ile interview ambayo tulifanya kwenye awamu ya kwanza na Susan Njeri ambaye alikumbatia mti kwa masaa 48.
Naam.
Sijui wewe uliingia kwa nyumba ipi, umefanya kazi katika sehemu zipi? Napenda nikusikize.
Mi nyumba yenye nilienda kwanza, nikienda kwa nyumba ya kwanza yenye nilienda kufanya, nilikuwa kwa contract. Nilienda kwa nyumba Nyumba yenye nilipelekwa sio nyumba yenye nilikuwa nafaa kufanya.
Naam.
Nikaenda nikafanya for 3 months. Those 3 months salary ilikuwa shida. Kwa sababu sikuwa najua mdosi ni nani. Kwa sababu pia contract yako wamechukua, so you don't know the employee wako. Umefika pale, wamechukua documents zako zote and everything. So ukifika pale ujui mdosi ni nani, wewe umefika unaenda kuanza kazi tu. Unafanya kazi, end month ikifika unaambiwa salary yako ni mtu fulani ataleta, bado hajaleta. So mimi nikifika pale sikuwa najua mdosi ni nani, nikafanya kazi for 3 months, one house. So ile katika ile hali ya Wakenya naweza sema tumebarikiwa na ile akili ndogo, hata kama ukwenda shule akili tunayo. Nikauliza tu siku moja, nikajiulizaje, ah, nimefanya kazi hapa lakini sijaijua mdosi wangu ni nani, mtanisaidiaje? Ndo akaniambiaje, kule hapa kwenye unafanya ni kwa mtoto, mdosi wako yuko kwingine, so kama uko comfortable hapa tutakutoa hapa tukupeleke kwa mdosi wako. So mi nikifika Saudi Arabia sikuwa najua mdosi wangu ni nani. Mi nilifika nikaanza tu kazi, so I didn't know my employee kabisa.
So later after 3 months salary inaingia
Salary ilikuwa inaingia, lakini ilikuwa inaingia kwa shida. First salary hujapatiwa, inaenda kufika the next second salary, salary ya kwanza ijaingia. So hata wakikupatia imepatana salary mbili, utapatiwa salary ya
ya kwanza,
tunaenda tena kufika salary ya tatu, hujapatiwa salary ya Ilikuwa tu ni kusumbuana, si ati salary inakuja kwa muda.
ya pili.
Lazima msumbuane.
Wow. So labda pengine nyumba ambayo uliangukia ilikuwa na ukubwa gani? Ilikuwa ni ya rumu ngapi?
Okay, the first house yenye nilienda nikapelekwa kufanya kazi, it had 22 rooms.
What?
22 rooms and the same house iko na msichana ameoleka ako na mtoto wake, wasichana wawili wameoleka wako na watoto hapo na mabwana. So all those people are
The same room.
wako kwa nini yako, wewe ndio unafanya kazi, wewe ndio unawashughulikia chakula and everything, wako juu yako.
What?
Mind you, you don't know the employee. Wewe ulienda ukapangiwa ndio hii nyumba, anza kazi. Alafu first thing, another thing in Saudi Arabia, ukifika Saudi, in their mind huwa wanakuwa wameset like, ah, huyu anajua everything. So hakuna venye watakuambia mpangilio wa hii nyumba iko hivi na hivi na hivi. Ni wewe ndio utajipanga na kazi. Utafika utaambiwa haya, fanya kazi. Ujui hiyo breakfast wanakula saa ngapi? Hiyo lunch wanakula kivipi? Kila mtu anakuja na menu yake. Hiyo menu anakuja bibi, watoto na bwana, anakuja na menu yake. Mwingine hivyo. So it's a very stressful place kabisa cause hata workload ni mingi. Ukifika pale kama umeamka 5, utaamka hiyo saa 11, labda kurudi kwa hiyo room unalala labda saa 5, saa 6 usiku. Hiyo hujaoga, hujakula, by the time unamaliza hizo shughuli zote imefika labda saa 7. Umekuwa mchovu kabisa.
Sasa labda pengine katika room hizi zote 22 rooms, unakula vipi, unapumzika vipi?
Kukula pia ni shida, kwa sababu mi nyumba yenye nilikuwa napika, nasafisha, nafanya kila kitu. So kukula ilikuwa shida. Unaweza pika chakula na labda those 22 rooms haujamaliza kusafisha. Utawekelea chakula ikishaiva, utazima ile gesi yako, useme aje acha nikimbie nimalizie nini other rooms. Ukienda kusafisha, wale wamekuja wamepakua chakula yote so ile chakula ni tabaki, ile mabaki leftovers, hizo ndo utaenda juu sasa umechoka, uko na njaa, unajiambia tu ah, wacha tu nishike nikule, lakini chakula ni shida.
So it is a trend that you feed on Leftovers.
Leftovers. Yeah.
What? We? Sasa kulala.
Kulala mi siwezi sema nilikuwa comfortable mahali nilikuwa nalala, kwa sababu nilifika kwa nyumba nikapelekwa in a place in a store, nikaambiwa sasa this is your room. Na the place unaangalia unaambiwa this is your room, it looks like hata store ni afadhali, kwa sababu everything iko pale ndani, everything, mashini, mopa, manguo zote ziko pale ndani, vumbi imejaa. Sasa ni wewe ndio utafika uanze kusafisha, ujitengee tu mahali kidogo, ujitenge, ujilaze tu hapo kabisa.
Wow. Na sijui kama wale ambao kwamba wanawapeleka the agents wanajua haya.
The agents, the moment umetoka Kenya, amekupeleka airport, umetoka umeenda, communication iko sawa between, kulingana na mimi.
But the moment umefika Saudi Arabia, umemaliza the first 3 months, communication yako na agent inakatika. Kwa sababu kitu ya kwanza, those 3 months, hiyo mdosi wako anakutafutia ID inaitwa Igama in Saudi Arabia. Ukishapata hiyo ID, that employee amekuown. So you and the agent hakuna uhusiano yote, kwa sababu wale mshamalizana nao Kenya, so you are in another place. That place you are owned.
So this means it's like slave trade.
Slave trade.
Sababu if you're saying, and I want you to get me well, I'm just trying to connect. Once you get from Kenya, ukifika Saudi Arabia, ukifika kwa mwajiri wako, unakuwa wake. That seems like it's kind of a slave trade.
Kabisa.
Now, communication between wewe na agent inaisha.
Inaisha, inakatika kabisa. Sasa ule pale ukifika pale, ule Mwarabu amekununua. Amekununua kwa sababu amesimamia ticket, amesimamia and everything, so amekununua. So in their mind wana set, nimekununua, nitakufanyia chochote yenye nataka. You are mine. You are mine, hakuna kitu utafanya. You and the agent iliishia Kenya pale airport. Wafika kule, kule pia kuna another nini agency ya huko. So ukifika pale uko na agency mpya ya Saudi Arabia. Na communication yako na wale unapitia through dosi wako. So hata ukikuwa na complain, una complainia that agency, huwa wana communicate, they know each other. So hakuna kenye utasaidika. Na before the communication ifike hiyo agency ya Saudi Arabia ndio ifikie Kenya, it has taken a lot of time. Yeah.
So you mean these are birds of the same feathers that flocks together.
Birds of the same that flock together kabisa.
So wao wanawasiliana ni Waarabu kwa Waarabu, mwajiri wako na agent wa Kiarabu.
Naam. Naam.
So kama kuna shida ukimwambia yule anaambia mdosi wako.
Kabisa.
Kwa hivyo your problems will never be solved.
Will never be solved kabisa. Sababu mimi hata wakati nilifika kwa ile nyumba, there was a time I was cooking. Kuna mtoto alipita. Watoto wa Arabu wanapenda kucheza sana, ukizoeana nao wanapenda kucheza. So wakati nilikuwa napika, nimewekelea ile jegi ya maji, hiyo inachemsha maji. Mtoto kupita akagonga na kijiko, maji kanimwagikia kwa mkono, like half of my hand, ikaungua. So I tried to communicate with the agency, sikupata msaada.
Kaungua.
Nilikuwa najitibu tu mkono. Na mind you, imeungua, unafanya kazi. Kazi unafanya, utapiga deki, utapika. Ukiwaambia haya basi nipelekeni hospitali, anaambia hapo hospitali ni mbali kidogo, wacha tu kesho, kesho. Kesho ya Mwarabu huwa haifiki. Mtambo tu kesho anasemanga bukra bukra, lakini bukra yao huwa haifiki. Nilijitibu tu mkono mpaka ikapona mwenyewe tu.
Naam.
Dawa ile yenye nilikuwa napata kwa Mwarabu ilikuwa tu Panadol peke yake.
Issue ya Panadol. Panadol, Panadol, Panadol ndio dawa ambayo kwamba Mwarabu anatibu mfanyikazi wa nyumba. Panadol. Natumai hili pia linawafikia wale wahusika na pia serikali najua ina uwezo wa kufanya jambo kuingilia kati jambo hili na kuwasaidia hawa dada zetu. So umejitibu na kazi ni ngumu. Now what else? Ni nini ingine nataka uniambie, nini ingine ambao ni magumu gani ambao wewe ulipitia?
Pale kazi ni mzito. Utaambiwa kwa Mwarabu utaenda ufanye kwa nyumba moja, lakini nyumba utafanya moja. Leo hii utafanya kwa hii nyumba, uambiwe unaenda kwa mama ya kijana, kuna sherehe. Utakupeleka huko ukafanye kazi. Utafanya kazi, kesho utaambiwa kuna sherehe kwa nyumba ya kijana fulani, utapelekwa ufanye kazi. Ni mingi. The workload is too much. Is too much. Utapata those 22 rooms, you are the only person una clean, unaosha nguo, unapika, and those people are so rude. Arabs are so rude. Kwa sababu Mwarabu ataona unafanya kazi lakini hata appreciate kazi umefanya. Atakuja baada atakwambiaje, mbona umefanya hii kazi vibaya, mbona hapa iko hivi? Ajui umechoka, ajui hujakula, ajui umelalaje, ajui ukiwa mgonjwa unahitaji matibabu. They are so rude and they are so, yani, heartless kabisa.
Sehemu ambayo kwamba ulikuwa unafanya kazi ni wapi?
Nilikuwa nafanya mahali inaitwa Hail. Lakini sasa mi nilikuwa mashambani kabisa.
Hail.
Kule mpaka kulikuwa na hao wanyama mbuzi. Na
Mbuzi wewe bado ndio utawashughulikia au?
mbuzi sikuwa nashughulikia, lakini kuna wakati mfanyikazi akitoka inabidi unasukumwa ufanye. Unasukumwa tu ufanye, unaambiwa leo utaenda uwekee mbuzi maji, utaenda ufungulie mbuzi, ufanye hivi na hivi. Lakini sasa ukiimagine huyu mtu ako na passport yangu, ako na documents zangu, hakuna venye nitatoka, niko kwa contract. Alafu mahali nilikuwa ilikuwa mashambani ndani, ile hata ukitoka kwa barabara unasimama unatafuta, kama unasema hata nitafute gari nifikishe hata kama ni kwa police station, hakuna. So inabidi tu ujikaze ufanye.
Labda pengine nisikie kutoka kwako, manake labda taswira huwa zinaweza kosa kuendana. Vipi kuhusiana na wewe na mazingira, mambo ya mapenzi, labda pengine umekutana na zile dhulma za kimapenzi au?
Siwezi kataa, imetendeka. Kitu cha kwanza kwamba ukifika kwa Mwarabu, wewe ndo kila kitu. Naweza sema wewe ndo mama wa boma, wewe ndo mama ya watoto, kwa sababu utashughulikia watoto na at the same time kuna vitu sisi wa Kenya tukifanya tuna feel like we are violated, kwa sababu mwanaume huwezi ukashughulikia mwanaume mwenye ako na bibi, lakini ukifika huko utafanya kila kitu. Mimi mahali nilikuwa I wasn't safe at all, kwa sababu the man in the house hakuwa anafanya kazi, alikuwa anashinda kwa boma. So you can imagine I'm a woman and he's a man. Tumebaki kwa boma with 22 rooms, only two of us. I wasn't safe kwa sababu wanaume ni wale wale. Mwanaume akiona huyu ni mdada, ni mrembo, ako hivi na hivi, lazima kuna akili tu itamwambia, ah, huyu labda iko hivi na hivi. It has happened two times. Nikajaribu communicate na my agency back in Kenya, wananiambia acha tu communicate na agency back in Saudi Arabia tuone venye utasaidika. Nikakaa like 3 months sikupata msaada. I tried to communicate with my family, nikamwambia iko hivi na hivi, wakaniambia acha tu push the agency. So unajua agency yenye iko strong si ile yenye iko Kenya, kwa sababu hawatakufikia haraka. Ni wale wako Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Na wale wa Saudi Arabia ukishafikisha ripoti, wale wata communicate na dosi wako. Waambie we kuna ripoti imefika iko hivi na hivi na hivi. Ni ukweli? Naambia ah, hiyo potelea mbali. Hiyo potelea mbali.
Naam.
Sababu they flock together.
Unajua kuna maswala ambao unajua pia naangalia kwa wale ambao wanatufikia kwa njia ya simu. Ukiangalia watu wengi wanasema binti hata akitoka akiwa bikra aende Uarabuni lazima arudi kama ubikra umevunjwa.
Naam, ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu utapata maybe a girl is 20 years. Amesema acha mimi niende nikatafute kazi Saudi Arabia, labda nitapata nini? Nitapata usaidizi huko, nitasaidia familia. Umetoka umeenda Saudi Arabia. Ukifika Saudi Arabia umepata labda kwa nyumba yenye umewekwa only men, maybe wanaume saba, alafu mama yuko na mwanaume. Mind you, hao wanaume saba hawafanyi kazi, maybe ni university boys wako pale kwa boma. Mama ametoka ameenda kazi, mzee ametoka ameenda kazi. Wewe binti mmoja utawezana na hao wanaume saba? Wakikushika na wakushika. Na tena Waarabu wako na nini ya kutishia sana Wakenya. Anaweza kushika na kuambia aje, hii passport yako nitafanya nini? Nitaichoma. Sasa ukisikia passport yangu, the only thing that itanirudisha Kenya itachomwa. Utafanya you just give in, but si kupenda. Wengine people, hao wasichana mambo mingi inatendeka huko, si kupenda, ni ile uoga. Alafu the agents they don't even care, yani kufuatilia, ndio huyu msichana ameenda Saudi Arabia, amefika ako kwa nyumba yenye iko salama, tumefuatilia ako salama, haya hawafuatilii kabisa. Because hao wasichana wanaumia kule kwa sababu agents they don't follow up for these workers. Wakishakusukuma ni hivyo, they don't even follow up. Wajua ule alifika huko yuko salama, nyumba yenye alipata iko salama. Haya, tunaweza ongeaje naye communication? Maybe kuna msichana ameenda Saudi Arabia hana hata simu, alitoka Kenya hana simu, ata communicate aje? Haujui. Umepeleka tu mtoto umemrusha kwa kazi, hujui ata communicate aje na watu back in Kenya. So kindly I'm just requesting the agents to always follow up on these workers, kwa sababu tukitoka Kenya tunatoka tukijua place ni tunaenda, it's a good place.
Now, hilo limenigusa kwa sababu I'm only trying to imagine that kwenda kutafuta kazi nje ni kwa sababu labda pengine mazingira ya hapa haiko sawa.
No.
Sasa inafikiria inapitiliza, inafika mahali ambapo ni lazima uvunjiwe ubikra. And this I would humbly request ifikie the relevant ministries, the government, wale wa kutetea haki, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba ni la kusikitisha sana. Kwa hivyo kwa wale ambao huwa tunaona wakati mwingine unakuta tunawachukulia labda pengine kimakosa, kuta dada amerudi na mtoto ama inakwendaje katika tendo la ndoa, wakati mwingine unajikuta tu umepata ujauzito, inakwenda kwendaje? Labda pengine umepata ujauzito na Mwarabu, hapo kuna kwendaje?
Hiyo mostly huwa inakuwa forced kwa sababu utafika kwa nyumba upate mzee haendi kazi, yuko kwa boma, wewe mfanyikazi uko pale ukijua mimi nimeenda kufanya kazi niko safe. Yule mwanaume hujui nia yake ni gani. Alafu those people wakishachukua passport yako wanajua wamekuweza, si mahali utapanda gari urudi nyumbani. Ako na documents zako zote, so akikwambia ni fanya hivi ama hii passport yako nitachoma ama nitakuua ama nitakuweka kwa fridge, uoga inakuingia kabisa. Unasema let it be venye itakuwa tu, lakini si kupenda kwao. Wengine labda umefika huko hujui venye utajikinga, hospitali pia kupata ni shida Saudi, utagonjeka ama ukitaka dawa ni ngumu kupata. So iki happen in that forced rape, uwe mjamzito, iko ni kupenda kwako, you are forced. Yeah.
Na vipi hao wanasaidika vipi hao?
Sasa iki happen ukapata mdosi mzuri kama ime happen, lakini siwezi sema kuna mdosi mzuri ikikuwa in that situation, utapata uko mjamzito, bibi ya Mwarabu amejua, ah, huyu kumbe alilala na mwanaume wangu, hapana, lazima itabidi ukuwe forced kutoroka. That's unasikia kuna how Kembois. Mostly Kembois si kupenda kutoroka, ni mashida ziko pale ndani. Pale ndani it's hell. So mtu ana prefer let me go out nitafute maisha nje than dying inside this hell. That's why huwa wanatoroka, unaenda unatafuta maisha nje. Huko nje naye ukienda utapata kuna Wakenya wenzako watakusaidia, maybe ujifungue mtoto vizuri, ujipeleke deportation. Ukienda deportation, so Kenya hapo ndo inaingilia kati, wanakurudisha nyumbani. Lakini kitu kingine ningeweza tu kuomba kama kungekuwa na rescue centers kule Saudi Arabia. Unajua kama in a place like Hail kuna rescue center, kuna hii namba. Ili hata nikipatwa na shida ndani ya nyumba najua hapa Hail kuna rescue center ya Kenyans. Naweza piga hii simu, nitakuja nisaidie. Lakini sasa ukisikia uko mahali kama Hail, rescue center iko mahali kama Riyadh, ukipiga hesabu zizo Riyadh ni kama 4 hours from penye uko, huwezi ukatembea. It's illegal kutembea Saudi Arabia. Labda hauna transport kwa sababu huko salary ikifika huwa wanaweka kwa akaunti yako, so utabaki hata na shilingi. So I'll kindly to urge our government of Kenya to at least to have a place in Saudi, like one city iko na a rescue center for Kenyans, so that ukipata shida in a place like Hail, unajua hii simu nikipiga kuna rescue center nitapata karibu na kule ni sitapata shida. In that way tutapata tunapunguza those Kembois, kwa sababu unajua I have a rescue center karibu na mimi. Nikipatwa na shida ama niko karibu kwa raped, nitakimbia, nitapiga hii simu, nitasaidika. Rescue center zikuwe kama one city iko na rescue center one, so that hiyo rescue center ikiwa wanashughulika, unapelekwa kwa embassy. Hata Saudi Arabia sijasikia kama kuna embassy Kenya, ya Kenya hakuna. Those Kembois are more because our government don't follow up on those workers. They don't follow up kabisa. Wewe ukishafika Saudi Arabia, it's between you and God only.
Jambo zito hilo, kwa sababu ni jukumu labda pengine la serikali, na I'm only trying to imagine how the government can intervene to have those rescue centers, kwa sababu pia even our government, na sio kitambo, Kuna wakati rais alikuwa analipigia debe sana hili jambo la kufanya kazi nje ya Kenya. Alikuwa na initiative ya kazi majuu. So I don't know how they are operating kwa sababu ya kufuatilia na ku take care of those who are going for the kazi majuu. If this is what is happening in Saudi Arabia, I don't know, maybe tutafikia tu tujue labda kwa wale ambao wamefikia kupata kazi au ajira through that initiative ya kazi majuu. Probably labda pengine turudi pale nyumbani. Wewe ulikaa kwa nyumba moja for the 3 years ama imekuwa hadithi yako iko?
Mimi nikienda Saudi Arabia nilienda na contract. Nikafanya my first contract for 2 years. Those 2 years weren't easy kabisa kwa sababu ilibidi tu nikavumilia. Niko na watoto, niko na familia nyumbani. Sasa unasema hata nikishindwa kumaliza hii contract nirudi nyumbani nitaanzia wapi? So nikang'ang'ana those 2 years nikamaliza my contract. So I didn't know that my employee alikuwa amelipa ticket ya to and fro. Kwa sababu mimi alinipatia ticket moja. Akaniambia haya, wewe unaenda vacation, vacation huko wanaita ijaza. So unaenda vacation, nikamwambia ni sawa, kama ticket iko tayari ni sawa. Nikapigia agent nikamwambia je, nimetengenezewa ticket na kuja vacation, akaniambia ni sawa. So agent hakunielimisha, umetengenezewa ticket ndio hiyo ticket yenyewe umeiona? Sijaiona bado. Haya, kwa ticket lazima kuna visa, kuna exit visa na kuna entry visa. So me I didn't know, tu kuelimishwa upande ya transportation hiyo ya kukuja na kutoka. So mi nikapatiwa tiketi yangu nikakuja Kenya. After 15 days in Kenya, napigiwa simu na mdosi. Hey, Beverlyn, unajua kwamba unafaa kusafiri baada ya siku 2. Nikamuuliza baada ya siku 2 aje? Nimekaa tu wiki 2 Kenya, nasafiri baada ya siku 2 aje? Akaniambia ticket tulitengeneza ya kukuja na kutoka, na visa yako iko active mpaka baada ya miezi 3 tena zaidi. So ukikaa Kenya utakuwa umeharibu passport yako. So hawa Waarabu wako na ile tabia ya wakitengeneze, wanajua you are not that, uko na ile, hauna ile knowledge ya hizo madocuments. So akitengeneza ticket, atatengeneza ticket, atengeneze visa, exit visa na entry visa. But hata kupatia hizo documents, wewe utapatiwa tu tiketi. Utafika wapi? Kwa airport, utasafiri ukijua nimekuja wapi? Kenya. Ukifika Kenya ndo sasa documents zinakuja, unaambiwaje? Wewe ulitengenezea tiketi ya kukuja na kurudi. That was my case. Mimi sikuwa najua niko na tiketi mbili ya kukuja na kurudi.
Yes.
Yeah.
So tuseme hapa wale ambao kwamba wanaleta mushkil ama wanaleta shida hii ni agents.
Agents, they don't follow up. Yes, umemaliza hii contract after 2 years. Yes, hakuna communication between you and the agent. Lakini huyu agent anajua umeenda 2026. Contract yako itamalizika after two. This after two, these 2 years, between these 2 years, ame follow up akajua uko sawa? No. Haja follow up. Aya, umemaliza contract. Maybe umecommunicate na huyu agent ukamwambia, je, nimemaliza contract? Niko na tiketi imeshatengenezwa. Amefuatilia akajua hii tiketi imetengenezaje? Kuna visa, ndio hii visa inasomaje? Kama ukipata agent mzuri atakwambia nitumie hiyo makaratasi yako yote nipitie nione ikoje. Lakini they don't follow up.
So na inaandikwa na lugha gani? Ipi?
Kuna ya Kiarabu na kuna ya Kizungu. So hakuna mwenye, kama uelewi Kiarabu utaelewa Kizungu.
Kizungu.
Yeah. Na agent wazuri anakwambia nitumie nione, ni follow up nione. So wewe ujui hizi documents, wewe ni mgeni kwa hizi vitu, ndo mara yako ya kwanza kwenda Saudi. You don't know anything. Wewe unajua hii tiketi nenda nipeane pale, nikifika pale nitafika hapa nifanye hivi, nifanye nini, nisafiri. Unaona? So ukifika pale umelipiwa tiketi ya kukuja na kurudi. You don't know. Unaambiwa after siku 2 ama 3 unafaa urudi. Usiporudi tunaharibu pasipoti yako. Na sisi wale wenye tushasafiri kutoka nje, ukisikia pasipoti yako itaharibika, unatetemeka tu, unasema la haula, wacha niende tu.
So people live in fear just because of the techniques ambazo Waarabu wanazitumia.
Inatumika kabisa.
So washajua ku deal na nyinyi.
Kabisa.
Haya, labda pengine uniambie vipi wewe kwa story yako Wewe ulikuwa unapata nafasi labda pengine ya kutoka nje kutembea?
Nafasi nayo ukishafika kwa Mwarabu, nafasi utatoka kwenda kutupa tu takataka. Kwa sababu it's a secured place. Kuna kamera, the gate is closed 24/7. Hata ukitoka nje utaulizwa unaenda kutafuta nani? Unajua nani huku? Unaenda kwa nani? So ukishaingia pale unajua tu mimi nimeingia hapa, kutoka ni shida. Kutoka ni shida kwa Mwarabu. Utatoka unaenda kwa nani?
Pengine kabla mwende, kuna kitu najaribu kufikia nijue, na pia Wakenya wenzetu waweze kuelewa. Before mtoke Kenya mwende Saudi Arabia, is there a form of training ambao huwa mnapelekwa na wale agents? Kwa sababu our agents wanajua kila kitu ambacho kinaendelea kule.
Kabisa.
Is there a form of training ambao huwa mnachukuliwa, mnatrainiwa, mnaambiwa how to handle the things out there?
Mimi kulingana na mimi upande yangu, training si kuenda, nilienda kufanya tu mtihani. Imefika sasa mahali ni ujanja inatumika tu, si ati ni training. Kwa sababu hata ile training mkienda, si ati mnafanya training unaenda kufanya kule. Utafanya training hapo ufunzwe sijui kufanya usafi nini, ukifika kule ni kitu tofauti na kile ulipitia. So mimi sikupitia training, nilienda tu nikafanya mtihani nikapata certificate ndio nikasafiri. Lakini hakuna training ati huwa inatendeka pale. Utafanya training hapa, lakini ukifika kwa Mwarabu vitu ni tofauti na vile zenye ulifanya ukiwa training. Hiyo training inawekago training kwa sababu kuna certificate unafaa upate so that ikuwezeshe kufanya nini? Kusafiri.
Labda pengine tuelewe kati ya serikali na maejenti ambao wanawashughulikia nyinyi kwenda kule, manake it's obvious hata uende America uende wapi, there are agents ambao huwa wanashughulika katika vitengo vyote vya uajiri. Is it the agents or the government? Where's the gap?
The gap inatokea kwa agent kwa sababu yule agent ndio uko naye from day one. Hautapatana na government useme ati nilikutana na government. Wewe utaenda utafutiwe passport, uko na nani? Uko na agent. Umetoka Kenya umeenda, nani alikupeleka kule? Ni agent. So hiyo gap inakuja ni kwa sababu ya agents. Agents they don't even they are, yani au wanataka tu ile nikusukume. Umetoka, haya sawa, umeenda hivyo. Agents, shida inatokea kwa agent kwa sababu agents wakiwa wako na ile uzito watasukuma hii government. Wajue hawa sisi tunaumia hapa, kwa nini mnatufinya? Sasa ndio ile uzito uwasukume wapi? Kwa government. Lakini agents they don't even, yani hawana ile uzito ya kusukuma ile serikali. So hata serikali ikiona hii mambo ya Saudi Arabia inaongelelewa sana, mbona hawa agents hawaisukumi? Yes, tunaumia, lakini tunaumia kwa sababu ya nani? Si ni hawa agents.
Yeah.
Hawa agents wametupeleka, do they follow up? No. Aya, umemaliza contract, umerudi Kenya. Agent hata akupigia simu akuulize ulifikanga Kenya uko salama? Hapana. Labda tena uende mtafute mwambie nataka kazi nyingine, ndio sasa mtakuwa close. But these agents they are not, yani hawako that intact with the workers.
All right.
Kabisa.
Maybe to speak about the government emphasizes using only licensed agencies to prevent issues like trafficking and abuse. The government has established an oversight and a community feedback mechanism to monitor agencies. Tunajaribu kufikia tu kujua labda pengine kwa sababu nikiangalia naona hii ni ripoti ambayo kwamba inaashiria kwamba serikali inajaribu kutengeneza mikakati ya nyinyi mnapoenda kule nje msaidike. Na pia kuna nambari ya simu ambayo ni ya Saudi Arabia ambayo huwa iko ukiangalia kwa Google itakupa nambari ambayo ni ya Saudi Arabia ambayo inafaa kutumika na nyinyi wakati ambapo mnapitia shida, mpige kule kwenye embassy ili mpate usaidizi au msaada. Sijui kama hilo huwa mnapewa uelewa wa jambo kama hili, ili ukifika kule unajua naweza nikapiga simu kwenye embassy na embassy ya Kenya wakanisaidia.
Hapana, hapo sasa nitaweza nikakana kwa sababu kama kungekuwa na hiyo namba na unapiga unapata usaidizi, these cases zingekuwa zisha reduce. Kwa sababu utapiga simu useme uko mahali kama tuseme uko Mombasa, umepiga simu uko Mombasa unataka usaidizi.
Embassy yenyewe iko mahali kama tuseme Mandera. Umepiga hiyo simu, ndio sijakataa, wameshika. Umepiga simu kwa Mombasa, unataka kwenda wapi?
Mandera.
Ile agency itakutoa Mombasa ikufikishe Mandera. Utafikaje? Hapo ndo kwenye kizungumkuti inaingia. Yes, communication number iko. Haya, mimi umenipatia namba. Sina simu. Nitapigaje hiyo simu nipate usaidizi?
So hapa ni kumaanisha kwamba the government needs to pull up its socks.
Kabisa. That's why I'm insisting on those rescue centers, kwa sababu nikiwa niko mahali kama Mombasa nimepata shida, nitajua hapa Mombasa kuna rescue center yenye nitakimbilia nipate usaidizi kabla nifike wapi? Mandera. Kwa sababu siwezi toka Mombasa nitembee mpaka Mandera, sitasaidika. Lakini Mombasa, within that hiyo county ya Mombasa kuna rescue center iko karibu, nitafika na nitapata nini? Usaidizi. Sitatoroka niende nje. Nitapata usaidizi kwa haraka. Lakini ukiniambia nipige simu niambie tuko Mandera, nitafikaje Mandera? Lakini within Mombasa nitapata usaidizi haraka kwa sababu ni karibu, ni within place yenye niko. That's how tuta reduce these kembois, kwa sababu hata mtu anaona nimenyimwa chakula, kazi ndio ni mzito, alafu mtu ananifrustrate, anakupigia kelele and all that. Unaona tu the only thing ni kufanya nini? Si nitoroke niende nitesekee nje, kwa sababu tena Mkenya ni Mkenya tu, hata teseka na avumilie ni ngumu. Nimepiga simu, nimepigia agent hajashika. Aya, nimetafuta kwa embassy sipati usaidizi. Nitafanya nini? Si nitatoroka tu niende nje nikatafute usaidizi huku nje.
Ni jambo gani ambalo labda pengine watu hawalijui? Na mambo mengi sana ambayo labda pengine yanafanyika, na ni lipi ambalo watu hawalijui?
Saudi Arabia, kitu cha kwanza, ukienda pale ukiwa mzima utatoka ukiwa na magonjwa mingi sana, kwa sababu matibabu, upati matibabu. Alafu wale watu hasira zao ni ile hasira ikipanda imepanda, anaweza kufanyia chochote. Wasichana wengi wamejikuta kwa hali unarushiwa panga, unachomwa. Mi hata kuna wakati nilisukumwa nikiwa tu napanguza mahali stairs, nikasukumwa tu, huyo mama alikuwa na hasira zake ile katika ile hali ya kugombana kanisukuma, nikaanguka, nikajikwaa kwa mguu, mguu ikafura, nilikuwa sasa najitibu tu, najitibu tu. Yani naweza sema mle ndani mambo ni mingi yanatendeka, mingi. Na ndio ipate Mkenya kujiongea, labda ako na hofu, nitajiongea nikiwa hapa nitafanyiwa nini na huyu Mwarabu? Nitajiongea nikiwa hapa ndani, si wataniua? Alafu wakishaniua itakuwaje? Communication between me and the family hakuna. So uoga mingi yenye naweza insist ni uoga tunayo tukiwa huko. Tuko na uoga kabisa. Unajua sasa hata nikisema nina speak out, nina speak out kwa nani? These people wanajuana na agency za huku kwetu, za huku kwao. So hata nikicomplain, kabla complain yangu ifike Kenya, imefikia wapi? Watu wa Saudi Arabia. So they communicate. Hata ukisema unaenda kutafuta usaidizi kwa polisi bado ni ngumu, kwa sababu wataongea hiyo lugha yao na wataelewana. Wewe utabaki umeonekana tu mbaya. So hapo we are not safe. Tunaenda tu pale ile unajiweka tu mo, lakini we are not safe kwa sababu it's a new place, strangers. Si ati ni ule utasema huyu labda ni mkabila fulani tutaelewana tu hivi, Mkenya mwenzangu. Hapana, those people, they are new faces, new place, so we are not safe. Tunaenda tu ile kujikaza, lakini we are not really safe at all.
Nikijaribu kuangalia naona ni kana kwamba the Saudi embassy in Kenya iko accessible kwa Waarabu ambao wanaishi Kenya.
Kabisa.
So I find it so unfortunate when even them are in Kenya, really working and moving how they want.
And they are so comfortable.
Vipi hilo?
Mimi nasemanga ukipata mgeni, huyo mgeni amekuja kwako anafaa kuwe comfortable. Lakini sisi tunaenda kule kama wageni, lakini ni kama tumechukuliwa kama, in fact those people wanatuita maskini. They see us like the poorest people kabisa. Kwa sababu Mwarabu ana imagine unanioshea viatu, unanifulia hivi, so anaona we ni chini kabisa. Lakini wale wakikuja huku kwetu, they are so comfortable, wanaonekana sasa wao ndo the kings wakikuja kwetu. Kwa nini wale wakija kwetu wako sawa na sisi tukienda kule hatuko sawa? Kwa nini? Sababu ya kwanza mimi ninaweza sema their government wako so active. Wanajua huyu Mwarabu ameenda Kenya, ameenda for a visit, wana follow up on their people. But as Kenyans tukienda kule, our government don't follow up on us. Ule ameenda Saudi, ah, sawa, ameenda, wacha akae kule. They don't follow up on Kenyans. That's why visa mingi sana zinatendeka kule Saudi Arabia, kwa sababu our government don't follow up on our workers back there. Utapatwa na shida, hujui utakimbilia nani? Sawa, niko na hii namba, nitapigia hii nini, nitasaidikaje vipi? Hapana. We nani alikupeleka Saudi Arabia? We ulienda kivyako, ukienda ulinyamaza, mbona ukipatwa na shida unatutafuta? Hiyo ndio inakuwaga Kiswahili inatumika mostly. Ulienda sawa, ulienda ukuambia mtu, mbona ukipatwa na shida ndio una nini? Kwani ule Mwarabu amekuja Kenya hajapatwa na shida, lakini si tukienda kule tunapatwa na shida. Our government is so reluctant. They don't even follow up on our workers. Si ati ni sisi wanawake pia tuna shida. Pia wanaume, kuna wanaume, kuna place mimi nilikuwa nina work sababu mdosi wangu alikuwa na nyumba mbili, so tulikuwa tuna move sana. There was a day nilikuwa nimeenda a place in Madina, tulikuwa tumeenda kutembea kwa hiyo nyumba ingine. So kwa ile process ninatoka nje kwenda kutupa takataka, nikakutana na Mkenya mwenzangu. Unajua si Wakenya huwa ukiona tu Mkenya unamjua. Akanisalimia jambo, nikamjibu, akajua ni Mkenya mwenzangu. That man was living in the streets. Na ni mwanaume. Alikuwa analala kwa streets. Akaniambia mimi nalalaga kwa hii varanda yenyu hapa chini. Na ni mwanaume. So our government is so reluctant. Si ati ni sisi wanawake tunaumia, pia wanaume wanaumia tu huku nje. Ukiimagine mwanaume analala kwa varanda, mchana anashinda wapi? Amekula nini? Kama government ingekuwa iko so, hakuna venye Mwarabu atakuja Kenya aonekane amelala kwa varanda na huyo Mwarabu akose kufuatiliwa, atafuatiliwa tena sana.
Sure.
Lakini Mkenya amelala kwa varanda huko, ameonekana na Mkenya mwenzake labda, lakini anashindwa, huyu sasa ndamsaidiaje? Hata nikipiga simu huko kwa embassy nitaambiwa tu tafuta venye atafika. Our government don't follow up on our workers kabisa, kabisa. They are so reluctant. Ingekuwa hiyo follow up iko very strong and active, ingekuwa poa. Hata kungekuwa ati na kuna some representatives, unasema kama mali kama Hail kuna representative wa Kenyans, ile yenye hata uki reach out unasaidika haraka, ingekuwa vizuri sana. Those men are suffering out there in Saudi Arabia kabisa. Kuna mwingine anasema mi naenda kulala kwa mosque, atalala kwa mosque mchana, ataenda azunguke zunguke, arudi alale kwa mosque. Wanaumia kabisa because of our government.
Naam.
Yeah.
Labda pengine to clear the air about yule ambaye anauliza swali la ulienda vipi, ulinyamaza ukienda, lakini unataka msaada wakati ambapo unapata shida.
Shida.
I want to quote something about the government ministries and authorities. Ministry of Labor and Social Protection, State Department of Labor and Skills Development. This is the main government body responsible for formulating policies, regulating private employment agencies, and implementing bilateral labor agreements with Saudi Arabia. Then we have the private employment agencies, licensed agencies that find jobs for Kenyans in Saudi Arabia, handle visa processing, and connect them with employers. It is critical to use agencies accredited by the NEA. Association Skilled Migrant Agencies of Kenya, ASMAK, a professional body presenting many of the accredited agencies. So the government of Kenya knows that nyinyi mnaenda kufanya kazi Saudi Arabia. It knows.
Kabisa.
Maybe I don't know what really happens because as you said, Waarabu hapa Kenya, they are very okay.
Kabisa.
They are moving the way they want. They do business, big businesses.
They are free.
But when watoto wetu wameenda kule Saudi Arabia, wanajipata katika hali ya sintofahamu.
Pengine labda pengine ni machungu gani ambayo unakumbuka? Machungu gani ambayo umepitia?
Machungu mingi yenye nimepitia kule Saudi Arabia, kazi. Kazi, hata ikiwa ni wewe ukiona kazi unafanya pale, binadamu hawezi akaifanya kabisa. Huwezi. Kwa sababu umeamka saa 11, umetayarisha watoto wametoka, kazi hakuna venye binadamu utafanya 24 hours uko tu kwa kazi. Mwarabu akiona umekaa chini anasema pesa yangu inaenda hasara. Unajua nilikununua, hiyo ni hasara ninaenda. So raha yao ni ile ameona uko kwa kazi 24 hours, uko kwa kazi 24 hours, uko kwa kazi. Huyu anafanya nini? Mwarabu hata anaweza ingia kwa nyumba hivi aone ni safi, lakini atahakikisha ameichafua ndio ufanye hiyo kazi. They are so heartless kabisa. Mwarabu utampikia chakula kwambia sikukwambia upike hii, nipikie ingine. Yaani ile mradi tu akurudishe kwa hiyo jikoni. Mwarabu atapata umepanga manguo vizuri tu ziko organized. Atakuja atoe ile ya chini akijua nikitoa hii ya chini tutafanya nini?
Poromoka.
Urudi kwa hiyo kazi tena. Raha yao ni yani wanatufanya kama slaves. Raha yao ni umefanya kazi, aone tu you're flat, umeisha kabisa. Hiyo ndo raha ya Mwarabu.
So kula ni shida, kulala ni shida, kupumzika ni shida, matibabu ni shida.
Kula ni shida, kulala ni shida kabisa. Matibabu pia ni shida. The only medicine unapata in Saudi Arabia, Panadol. Panadol. Uwe umegonjeka ulcer, uwe umegonjeka mguu imevunjika ama umeungua, utapatiwa tu Panadol.
Vipi mambo ambayo kwamba tunasikia ya watu wamewekwa kwenye friji, watu wanauawa, watu wanatolewa kidney, ni kweli ama ni hadithi tu?
Sasa naweza sema the case is not that, yani wanajaribu kuficha, lakini kwa mauaji hiyo iko. Kwa sababu hawa watu they are so hot tempered. Mwarabu akikwambia kitu alafu umjibu, anaona ni kama sasa uko juu yangu. So in that process anaweza kufanyia kitu ukapoteza maisha yako. They are so hot tempered kabisa. Na Mwarabu akili yake ikishagonga ni hivi, hatarudi nyuma. Ameshaenda kabisa. Kama mi nyumba yenye nilikuwa, Mwarabu wangu mwanaume alikuwa na pressure na alikuwa na sukari. So akianza hasira lazima kuna mtu atagonga. Be it mtoto wake ama be it mimi ama be it mke wake. Ndio sasa ile hasira ifanye nini? Irudi chini. They are so hot tempered yenye anaweza kufanyia kitu upoteze maisha. Mauaji mingi inatokea, ama maybe nyumba yako iko juu kwa ghorofa. Umegombana na huyu Mwarabu atakusukuma. Ukianguka kule chini si umepoteza maisha. Hot tempered, they are so hot tempered kabisa. Wakishagonga wamegonga, hawarudi nyuma. That's why nina insist nikisema those girls are not safe in those places. They are not safe at all. Kwa sababu mtu ako na documents zako, akianza kukuletea hiyo frustration kwako, unaona, hujui ni nini ina run kwa mind yake. So wewe uko na ile woga, nikienda nje nitakuaje? Ah, wacha tu nikae hapa nivumilie, labda hasira itarudi chini. Alafu hizo nyumba zao they have the keys ya every room. So hata kama uko na room, just be sure that huyu mtu hata usiku atakuja tu anifanyie chochote. Anything. Kwa sababu ako na key ya my room, ako na key ya everywhere. So you are not even safe. Hata ukulala usiku unalala, lakini unalala tu macho moja, labda umejifungua ukisema sijui ni nini itatendeka kesho, sijui nini itatendeka usiku. We are living in fear. Kwa sababu kama tungekuwa na a very active and strong government, wewe unaenda kazi ukijua I'm safe. Anything happens, nitapata usaidizi haraka. But our government is so reluctant. Hawafuatilii hawa wakasi wetu ndio wameenda. Are they safe? Sawa, huko place yenye uko ni sawa, communication ni ngumu. Is there a means yenye wanaweza tafuta hii communication ikuwe rahisi between you and the government of Kenya and the agency ama and you, with your family? Kuna wale wana ile uwezo ya kwenda na simu, sawa, but kuna ile mikakati our government imeweka ya kusema kuna communication between us and our people out there. Hakuna. Yes, tunaenda pale, hakuna mtu anaenda pale kwa kupenda, tunaenda kutafuta maisha mazuri.
Naam.
I've never had a place like ati mtu ameenda kama another place amepatwa na shida. It's only Saudi Arabia kwa sababu our government wanatusukuma na wanatusahau. They just forget about us. Wewe unaenda unang'ang'ana, unapitia mashida. Kwanza huko ndani kwa hizo nyumba vituko mingi zinafanya, lakini Tunajaribu tu yani kujikaza, lakini vituko mingi mingi zinatendeka mingi sana. Wasichana wananyamazia tu kwa ndani kwa sababu huyu mtu ako na documents zangu, ako na passport yangu, nitarudije nyumbani? Si nivumilie? Lakini in that process unavumilia, unashikilia vitu ndani, lakini una suffer from depression kwa sababu umesindilia tu vitu ndani, umezishikilia. So unasikia wasichana wengi wakikuja Kenya, within 3 months unasikia tu ule dem mwenye alienda Saudi Arabia ati alikufa, nini mbaya, hata hatujui. Those things tunazishika ndani. Alafu labda ukikuja Kenya, watu wanajua tukienda Saudi tunakuja na pesa mingi sana. So ukikuja maybe maisha yako kidogo imeenda hivi hivi, unasikia ule sasa pesa zimeisha za Saudi. Those things pia zinatuhurt. Unajikuta msichana hana wa kuongea, labda familia yako uko open now, huwezi jiongea, so una suffer from depression from inside. Unasikia tu msichana alilala akaendaga. Mi hata ningeomba sana serikali kama kungekuwa na initiative ya wasichana wameenda Saudi Arabia wamerudi, is there a place yenye hawa wasichana wametengewa, wakikuja they speak out? Unaona kama a training, a vocational training or something. Yes, wale wasichana wamekuja Kenya, ujue wale watu wanatuharibu kichwa. Mwarabu anatuharibu kichwa kabisa, kwa sababu Mwarabu ataamka na kelele zake. We labda ni ule mtu mnyamavu, umeshikia tu ndani, anakutukana matusi nayo wanayo. Mtu atakutukana, aweke familia yake, baba yako venye ni maskini. Mkenya ni ule ule, atashikia wapi?
Roho.
So those girls wameenda that place, wamerudi Kenya. Is there a place yenye these girls wanawekwa tu wajiongee? Is there a counselor wenye wanasaidia wasichana kujiongea? Hakuna. That's another thing yenye our government inge insist. 'Cause kama kuna wale wamefungiwa jela, kama nimesikia hiyo story ya dadangu Susan, alikuwa jela, amefika Kenya. Government of Kenya imefuatilia huyu msichana ikajua huyu msichana ako sawa kiakili, ako sawa kiafya? Hapana. Hakuna mahali imetengewa kwa hao wasichana. Wakishakuja wamemaliza contract ama amefanywa deportation, amefika Kenya, kuna mahali tumetengewa tu mahali tunaenda tuna speak out our nini? Hakuna. Because our government is so reluctant. They don't follow up on us tukiwa huko, they don't follow up on us tukiwa tumerudi. That's unasikia wasichana wengi ukifika Kenya, msichana amekuwa mwenda wazimu. Hakuna mahali anaweza enda aji speak out. Anaogopa familia watamjudge, anaogopa marafiki watamjudge. Hakuna mahali ka center tumetengewa tu tunasema this center is for those girls wenye wanaendaga nje, wakikuja huku unaenda pale una speak out. Unajua pia ku speak out inafanya ile machungu inatoka ndani, lakini ukiweka ina pile ina pile, familia pia nayo inakupatia pressure. Unajikuta tu msichana amesema acha nimeze hizi madawa nijimalize. Si ati ni kwa sababu ya nini, ana support system within her, hakuna support system. Government imemtenga, agency imemtenga, akirudi familia ndio hiyo wanamjudge. So kungekuwa tuna mahali tumetengewa, wale wasichana wamekuja mahali kama hapa, mahali kwetu hapa bondeni ama wapi, tumetengewa tu mahali najua kuna wasichana wanatoka Saudi, siku fulani na fulani tunakutana mahali fulani, tuko na counselor anatu train. 'Cause that place is hell. It's really hell kwa sababu umefanya kazi, umelala njaa, umeamka mapema, bado unafanya hiyo kazi, hujakula anything, umegonjeka hiyo, umegonjeka, umegonjeka, unafanya kazi, haujakula anything, hujapata matibabu. That thing affects you mentally kabisa. Mentally depression inaanza kuoka tu pole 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 pole. Unasikiaga mtu alienda Saudi Arabia akiwa mzima, amerudi Kenya, labda ako na ugonjwa wa sukari, ako na depression, ako na pressure, na ulitoka ukiwa mzima, kwa sababu hatuna that place yenye imetengwa. Ukifika ile place tunakutana kama wasichana wa 10 siku fulani tunajiongea. Unaona, kujiongea pia inatoa ile uchungu. Inatoa ile uchungu. Our government ingekuwa so reluctant on those places, yani ati wanasema this place is for those girls, wakikuja wanaenda wanajiongea, wanajijenga, hata wanatusupport pia. Huko tukitoka tunatoka na maarifa mingi. Huko unajua kupika, huko unajua usafi. Kuna Mwarabu mwingine pia amefungua mahali kama mahali wewe utafanya kazi kwa nyumba uende kama huyu Mwarabu wangu nilikuwa na ujuzi kidogo ya mambo na mbuzi nini and everything, so unaona, so kama government imetutengea mahali hapo, tunasema aje, hawa ni wasichana walitoka Saudi Arabia, tuko na mahali tunaweza fanya nini, tufanyeni ukulima. Unaona, inatusaidia kwa sababu that place is hell, inatuharibu, Inatupea maugonjwa.
Mhm.
So hakuna mtu ati umefika umepitia hizo mashida tena unajiambia je, nirudi Saudi Arabia? Inakuanga vigumu sana.
Mhm.
Mtu anaimagine ni mashida nilipitia tena nizirudie. Aya, nimetoka Saudi nimekuja. Government of Kenya imenisaidia na nini? Hakuna.
Mhm. Mhm.
Wame follow up on me? Hakuna. Kwa sababu ukitoka wamejua umetoka.
Mhm.
Lakini mbona ukirudi wasijue umerudi?
Sure. Labda pengine umezungumzia swala muhimu zaidi ambalo nilikuwa natazamia kulizungumzia, kwa sababu hapa kuna watu ambao ni wazuri wa mambo ya maswala kama mental health. So it is important kama vile ambavyo ametaja ya kwamba the government can create a depression care center. Maybe due to lack of a better word, I know the government can facilitate a better word. Those centers that should be used by those people who come from the hell working conditions, at least wapate hiyo nafasi ya kuzungumza, wapatane na the counselors wa mental health. I know of a few kama ZGG wako hapa Nakuru. They deal with such cases. I know of a few friends ambao wana handle issue ya mental health and the mental illness. It is all obvious the government can also structure an empowerment program ambayo ina focus on these our sisters, these our women ambao wanatoka kupata shida kule nje. Manake kuna watu wengine ambao wanakuja tu waliangukia mahali pazuri, wako sawa, na wakirudi hapa Kenya wao wako sawa, lakini kuna wale ambao wengi wao ni wale ambao wanarudi na mashida, na iwafikie wale familia, iwafikie marafiki na iwafikie wote, iwafikie mpaka serikali ya kwamba wakitoka kule nje wapokelewe kwa njia nzuri, kwa sababu wakati ambapo unawapatia that torture, mental torture, oh, walikuwa Saudi Arabia, amekuja na pesa, labda pengine hataki kupeana pesa, unamuona kana kwamba anafaa kuwa na pesa nyingi. Mimi husema hivi, ukiona nikienda kazi, nikirudi, usidhani kwamba ile pesa ambayo nilienda kutafuta nafaa kukupa wewe. Nafaa tuwe na mahusiano mazuri tu, kwa sababu naenda kazi kwa sababu nina familia. Kwa hivyo hawa dada pia tuwachukue namna hiyo tu, tusiwaingilie kwamba alikuwa ameenda majuu, wanasema umeenda majuu, uko na pesa, mayolo, uko na pesa.
Majuu, mayolo, mayolo.
Tuwachukue tu kwa njia nzuri, ili pia tuwapunguzie depression our friends and our families. Labda pengine ni lipi ambalo hujazungumzia?
Mani sijaguzia kwanza matibabu tu kupata Saudi Arabia matibabu ni shida kabisa kabisa kabisa.
Mhm, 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 mhm,
Kama our government ingekuwa tu na hata a free public hospital imekuwa a place mahali unajua tu hata nikigonjeka nitapata hata easily accessible medication inaweza saidia.
mhm, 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 mhm,
Medication in Saudi Arabia is very very tricky, very tricky.
mhm. Sure.
Wasichana wanaumia sana huku nje.
Mhm,
Msichana ameamka, mtu aombagi magonjwa, lakini huwezi jua ukifika huko nini itatendeka.
mhm,
So medication, those frustrations, kunyimwa chakula, malazi pia si mzuri. Unapata mahali umelala, unalala tu na uoga ukifikiria labda kuna kitu utatoka juu niangukie.
mhm.
Yani unajua wanasemanga ndo ufanye mahali kazi mzuri lazima pia uko comfortable. Si mahali kulala shida, kula shida, hata kazi yenyewe utaifanya na raha.
Yes. Yes. Yes.
Utafanya tu, "Ah, wacha nifanye nimalize, bora." Tunasemanga bora tumalize contract.
Naam.
Tufanyangi, tuendagi kumaliza kazi, tunaenda kumaliza contract.
Mhm, mhm, mhm,
Yani masiku zisonge tu, kwa sababu you're not comfortable. Ukuli vizuri, medication upati. So our government ingekuwa na hiyo strong follow up ya our workers, ingekuwa imetusaidia sana, kwa sababu hata mtu angekuwa anakuja Kenya, ingefanya kazi huko, lakini sasa tunatorokaga. Kama mimi sikumaliza contract hii ya pili, nilirudi kwa sababu ya mashida zilikuwa zimezidi.
mhm,
Unaenda kwa nyumba, umepata msichana amejifungua, ako na mtoto mdogo. Huyo Mwarabu, the moment Mwarabu amejifungua mtoto, jua huyo mtoto ni wako.
mhm, mhm,
Huyo mtoto ni wako.
Tunaitwa shagala. Wanasema huyu mtoto ni wa shagala. Hawapatii mtoto this breastfeeding, so everything is on you. Mandi uko na mtoto newborn, kazi lazima ufanye, those 22 rooms lazima uziclean. Huyu mtoto ni newborn, amekuja kwa dunia mpya, so lazima pia umwangalie kwa sababu after 2 minutes mtoto analia. Hawashughuliki na mtoto. Kama nyumba mimi nilikuwa kulikuwa nilienda nimekaa, so nimefanya 3 years. Those 3 years nimelea watoto wanne. Nimelea watoto wanne. Wakijifungua mtoto unasukumiwa mtoto, hata wewe ndio utalala na huyo mtoto, ujue mtoto amekunywa maziwa, diapers, manguo and everything ni wewe. Na bado wewe ndio unapika, wewe ndio unasafisha, wewe ndio yani wanatupea kazi mzito. Hata watupatie ile tamaa ya kufanya kazi. Unasikia msichana ameona hii kazi imenilemea, acha nitoroke. Labda huku nje ni kuzuri. Na labda huku nje kwenye unaenda wasichana wengi wanapatana na magonjwa, wanapatana na mashida mingi because of our government. They don't follow up on us kabisa. Tungekuwa na a very good government, kama wasichana wengi wanaenda America, wengine wanaenda sijui wapi, they are so comfortable kwa sababu wanajua huyu ameenda huku, wacha tu follow up tujue yuko sawa eh. But our government is so reluctant wakisikia mtu ameenda Saudi Arabia. Ni kama sasa mtu amekusukuma kwa shimo akakwambia, "Ah, wewe enda, wacha nikufukie ndani." That's our government.
So unfortunate. I think and I believe that the Kenyan government and the ministries in charge of all this are following up to the latter. Pengine tukose mengi tu ya kusema. Sisi kama NLS 254 tunafikia, tunaipakua kama ilivyo, ili iwafikie wale ambao hawana uelewa. Pengine labda pengine zungumza na kuna mtu, kuna wasichana sahi wako mahali sahi wanapanga kwenda Saudi Arabia sahi, wako safarini wanajipanga kwenda Saudi Arabia.
Kwa wale madada zangu wenye wamepanga ama washapanga kutoka Kenya tu wanaenda kazi, ni vizuri umetoka, lakini first thing before utoke Kenya, hebu just confirm, is this a legit agency inanitoa hapa kunipeleka kule? Is it a legit agency? Kwa sababu agency zimekuwa mingi sana, so utakutoa hapa akupeleke uende umie huko, ujui legit agency. Another thing, ukifika Saudi Arabia, the first thing unafanya ukifika Saudi Arabia, eka Mungu mbele, eka Mungu mbele, kwa sababu kule hujui mtu yoyote na ule mtu hakujui. So ukiweka Mungu mbele, pia anakukinga na mambo mingi. You just wake up in the morning, say your prayers, enda ufanye kazi yako. Eka tu Mungu mbele. And another thing, my sister, don't be a friend to an Arab. Hawa Waarabu ni vinyonga. Mwarabu atakuchekesha dakika 2, the next minute umekuwa maskini. Tunaitwa maskini. Tunaitwa maskini. So don't be a friend to that person. Oh, the moment umetoka Kenya umejiambia kwa akili yako, I'm going to work. Go and do your work. Don't be at sasa umeenda ukapata, mostly kuna ukifika huko maybe unaweza enda upate Mwarabu mwenye ameweka shagala wawili, maid wawili. So don't be a friend ati unajiweka I'm so friendly with this my employee. Hapana, wewe fanya kazi yako, maliza kazi yako, enda ukae kwa room yako kama uko na room. Let be your phone, kama uko na simu, let your phone be your friend. Kwa sababu huu Mwarabu wanakuwa na ile tactic yenye watakuuliza maswali, Kenya kukoje, uko na familia, so anakusoma. So in that process anakusoma, anajua weak points zako na anajua kwenye akikugusa atakuwa amefanya nini. Wanapenda kutufrustrate ile aone you so weak. Okay. So anajua that place yenye nikihit itakuwa nimekuweza. Huwa hawafurahi kwa sababu wanajua tumekuja kufanya kazi, utapata pesa and everything. So hata akikupatia hiyo mshahara yako, hiyo mshahara yako shika ukiweka mbele ya Mungu, nasema oh God, umenipatia hii pesa, let it be of good use. Kwa sababu hujui anaweza kupatia pesa amekupatia na roho mbaya, ikuje ikusaidie. Another thing, be a friend to your nini, kuna hizi groups tuko, be an active member kwa hizo groups, kwa sababu hizo groups ndio huwa zinasaidia wasichana wengi sana. Unaweza pata na shida ukipost kwa group, Unapata usaidizi, lakini utapata uko kwa group unasikia, ah, huyu hata huwa comment anything, huyu hata hakuna kenye anafanya kwa group, so unasuffer tena. Before ufikie hiyo embassy ama ufikie hiyo nini, umesuffer, lakini ukispeak out kwa hiyo group unapata usaidizi haraka. Yani ukuwe mtu open minded, si ati umefika Saudi, ah, mimi nimeenda kupata pesa, wacha nijifungie tu hapa. Hapana, be an open minded person, na usikuwe ati uko marafiki sana na hao Arabu. Hao Arabu sio wazuri. Yeah.
Thank you so much. Na tumai wale ambao kwamba wanajipanga kwenda Saudi Arabia mnapata ujumbe huu ya kwamba you are taking off to seek for greener pastures, lakini it's not that good in Saudi Arabia. It's not a good place to be. Your home is always the best place. You can find out something else. Even the government of Kenya is offering the Nyota program. However, I'm not applauding or being the governmentals too much, but that is what is happening. We are only saying what it is and how it is. We are NLS 254. Yetu ni kuhakikisha kuna kwamba tunafikia wasiofikika, wale ambao wako chini tunawafikia, kuwapatia ujumbe na kuwapatia ripoti ya kwamba wewe ambaye unajipanga kwenda Saudi Arabia, take care. Take care. Amekwisha kuzungumza na amekwambia be cautious, kwa sababu tukianzia pale kwa Susan Njeri alikumbatia mti akiwalilia na kuwatetea wale ambao wanaumia na wamefungwa jela pasina sababu ya kutosha kule Saudi Arabia. Nikomee hapo, manake wanasema kwa Kiswahili kwamba ikipigwa sana mwisho hupasuka. Tuite NLS 254, langu jina kama kawa kama dawa, MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.